Nilikuwa nikipokea simu nyingi sana kwa vijana wakiniomba, "Dada, naomba unisaidie niweze kuachana na hili swala la punyeto." Vitu vifuatavyo vitakusaidia sana kuweza kuepukana na hii changamoto ya punyeto. Kwanza, chukia sana hichi kitendo. Hebu imagine umeoa mwanamke wako mzuri sana, umemlipia mahari, alafu vijana wa hovyo wanakuja kukusaidia. Hichi ni kitu ambacho kinaumiza sana. Cha pili cha kufanya, epuka vishawishi, ikiwemo kama una video zozote za ngono, una faili zote ambazo umeweka kwa ajili ya kuweza kuangalia pono, acha kabisa, zifute, epukana na hivyo vishawishi. La tatu, epuka kukaa peke yako. Tafuta kampani ya vijana wazuri sana ambao wako positive, chanya, watakushauri mambo mazuri ya kuweza kufanya. La nne, unapoenda kupata haja uani, hakikisha haukai muda mrefu, kwa sababu ni sehemu sensitive sana ambayo inachangia wewe kuweza kufanya hicho kitendo. Nyingine, fanya mazoezi ya kutosha ambayo atakusaidia ule mzunguko wa damu vizuri, ili uume uweze kusimama vizuri, lakini pia fanya extra activities ambazo zitakukeep busy ili usiweze kufikiria kile kitendo. Karibu, kama umeweza kupata chochote, comment hapo chini, share tuwafikie watu wengine, lakini kama umeathirika zaidi, usisite kunitafuta kupata suluhisho.